Naam, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Ukosefu wa usalama hasa sehemu za mijini sio changamoto kwa Wakenya hasa wanaoishi miji ya Nairobi, Mombasa au hata Kisumu pekee, bali pia katika miji ya mashinani. Katika siku za hivi karibuni, eneo zima la Nyeri limekumbwa na visa vya ukosefu wa usalama, na ndilo swala ambalo mwanahabari mwenzangu kutoka kaunti ya Nyeri, Carol Nderi, analolijadili kwenye makala ya leo ya Leo Nyanjani Jumatano hii.
Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Hapa ni katika kaunti ya Nyeri, na katika mazungumzo yetu ya leo tunajiunga naye Bwana Uledi Majid. Ni mzaliwa wa Nyeri, ni mkazi wa Nyeri, lakini kando na hayo vilevile amevaa kofia nyingi za uongozi. Yeye ni katibu mkuu wa muungano wa waliokuwa madiwani, vilevile yeye ni katibu mkuu wa baraza la maimam na wahubiri tawi la Nyeri, na pia ni mwanakamati wa kamati inayojulikana kwa Kiingereza Community Policy, na ambapo wenyeji wanahusika kwa mambo ya usalama. Lakini kutufafanulia zaidi na kutueleza taswira kamili, tunampa fursa Bwana Uledi Majid ambaye anatupambia makala ya Leo Nyanjani. Pengine tueleze, umevalia kofia nyingi, watu wa Nyeri wanakutambua sana, hata wakati wa mikutano ya hadhara huo unaonekana kabisa ukihusika kwa mambo yote yanayohusika hapa.
Yeah.
Naam, kwa wanaokusikiliza na wanaokutazama sasa hivi, Bwana Uledi Majid ni nani?
Kwanza mimi ni mwenyeji wa Nyeri, vile vile mzaliwa wa Nyeri, tena jina langu naitwa Uledi Abdul Majid. Mimi ni mzaliwa wa Nyeri toka mwanzo kama miaka 60 hivi iliyopita. Nimeishi Nyeri ingawa natembea tembea nje kidogo, na kwa sasa mimi nimekuwa kansula katika mji huu. Mara ya kwanza kuchaguliwa ni watu, na vile vile mara ya pili nikawa nominated. Nilichaguliwa ni watu kutoka 1979 mpaka 1983, alafu nikawa nominated kutoka 1973 up to 1997. Nimekuwa chairman wa vyama vingi, nimekuwa chairman wa KANU kwa muda mrefu, lakini kwa sasa mimi ni Secretary General wa National Association of Former Councillors. Unajua makansula wote wa Kenya tulitengeneza chama kutaka kudai haki zetu, kwa mfano kutaka kuangalia kwamba tusiachwe hivi hivi.
Naam, Bwana Uledi, swali la kwanza ambalo utajibu, umesema wewe ni mwanakamati wa Community Policing, kamati inayohusika. Unajua wenyeji mara nyingi katika mahala popote wanahisi kwamba mambo ya usalama ni mambo yanayohusu wahusika wengine kama polisi na viungo vingine vya usalama, lakini kamati ya Community Policing ni kamati ya muhimu sana sababu inahusika pia na mambo ya nyumba kumi. Nitueleze hapa katika kaunti hii mnaendelezaje shughuli zenyu kama kamati?
Kama community policing vile tunavyojua na vile tumekuwa tukifanya, kwa sababu nimekuwa chairman wa community policing katika Nyeri Police Station kwa muda mrefu. Kwanza kabisa ni ya kufanya kazi na wananchi, wananchi kufanya kazi, kushirikiana na polisi, kushare informations. Kama kuna watu wabaya wanakuja katika kijiji chao, kama kuna watu wabaya ama kuna mambo yote ambayo yamepangika, ya kama kuna wageni wanakuja, vitu kama hizo. Vile vile community policing si ya polisi peke yake, ni ya wananchi wao wenyewe kwa wenyewe. Wanaangalia, chukua kwa mfano kama zile nyumba kumi. Mkiwa mnajua na nyumba kumi, mnajua familia zenu nyumba kumi, mtaweza kujua mnaishi namna gani. Hata mgeni akija mtajua. Sasa itakuwa ngumu sana nyinyi kupata mambo ya kupata mikora kutoka nje ama wahalifu kuja katika kwenu, kwa sababu mnajuana. Kwa mfano kuna nyumba zingine watu wanabadilishana hata simu. Ili kukitokea kitu pahali fulani wanaulizana kama ni usiku kama ni mchana. Unaona, hiyo ndio mmoja kati ya mambo mengi sana ambayo yanahusiana na community policing. Community policing vile vile ni raia kupeleka ripoti kwa ma assistant chief ama kwa machief ama kwa idara yote ya serikali ambayo inahusiana na mambo ya usalama, police stations, hata kwa DC. Unaona, unaweza kupeleka hizo kwa kuandika kwa barua, unaweza kupeleka hiyo, unakwenda unatumana ama unamwambia askari yote ambaye unajua ataweza kulinda usalama wako wakati unapeana hiyo habari. Kwa hivyo ni moja kati ya sharing information. Ile ingine na ni kubwa sana, zamani tulikuwa na vitu vikundi vinaitwa vigilant groups ambazo zilikuwa zikiingia ndani ya miji, lakini hao vigilant group wakaharibiwa, wakajifanya polisi, kwa sababu community policing si kufanya raia wakamate mwizi. Polisi, community policing si kusema askari raia wafanye kazi ya polisi, hapana. Ni kuambia kupeleka mambo kwa polisi wasaidie Kujulisha polisi kuna fulani kinatendeka, kuna watu fulani na hii. Kwa mfano kunaweza kuja kama katika mji huu kuna kuja watu wengi, pengine wanakuja kwa kufanya mambo kama ya Kialshababu ama hivi. Mara moja wakiingia katika kijiji wanajulikana kwamba hao wanakuja, hawa ni watu aina gani. Sasa itakuwa kitambo wafanya chochote, watakuwa ripoti pale kwa polisi, na hiyo mambo hiyo ni kwa manufaa ya raia wenyewe katika vijiji na katika miji wakisaidiana na polisi.
Naam, pengine ni jambo ambalo watu wengi wa eneo hili wanawaza. Katika siku za hivi majuzi kumekuwa na visa vingi sana vya ukosefu wa usalama, hasa majambazi wanaolenga wanabiashara mashuhuri katika mji huu. Kulikuwa na yule bwana Cumulus anayejulikana sana hapa Nyeri, akamiminiwa risasi na majambazi. Kulikuwa na yule mwingine pale Pembe Tatu. Yaani visa vimekuwa ni vingi. Pale Kiganjo yule aliyeuawa akiwa pamoja na mfanyikazi wake na kadhalika. Mbona hivi visa vinaonekana kuwa vingi sana wakati huu?
Kama hii ya Cumulus, unajua Cumulus ni mtu anajulikana sana katika Nyeri, ni mfanya biashara mashuhuri sana. Saa zingine pengine alijulikana, pengine yeye hubeba pesa, pengine ukosa kupeleka pesa, pengine benki, au pengine akafanywa mchama ni watu wake ama wafanyikazi wake ama watu wale wengine, au akasema huyu mtu huwa hivi hivi hivi, kwa hiyo mkifanya hivi hivi mtampata. Basi wanakwenda wanamfizia, pengine naye akiwa katili katika kujidefense anaumizwa. Kwa bahati nzuri nasikia anaendelea kupata nafuu. Huyo mzuri. Kuna wengine wengi hata kina Bachu, kuna walikuwa wakikutwa ule wizi wa halisi kabisa, wanakuta mpaka ndani ya manyumba wanapigwa, wananyang'anywa kitu, wanaenda. Hizo vitu isipokuwa sasa pengine zaidi 1 kwa 100, lakini mara nyingi katika Nyeri huwa ni vitu vya kutumana, si vitu vya wizi wa kawaida. Ile wizi ulikuwa kwa kawaida huku ni wa kunyongana, wa kuingia katika kunyang'anya wamama vibeti, kunyang'anya watu simu. Hizo ni vitu tunasemaga ni vitu za kawaida hizi, lakini ingine ya kupanga kuuana ama hiyo inakuwa ya mpango.
Wenyeji wengi, yaani raia wa kawaida, ataogopa kufikisha ujumbe kwa polisi. Anaona kama ili jambo litamgeuka baadaye, ambapo yule anayeshtakiwa atakuja kujua ni fulani alimsema kwa polisi.
Hiyo ilikuwa ikitendeka namna hiyo. Hiyo ilikuwa inatendeka kwamba raia akipeleka ripoti kwa polisi, polisi hao wale wabaya wanakuja kwa yule mtu anawaambia, sisi tumekuja huku, sisi tumejilete, sisi tumeambiwa mnafanya hivi ni mtu fulani ama ni watu fulani. Hiyo ilikuwa kwa mambo mbaya sana. Ndio siku hizi tunaambia watu katika vijiji watafute bila kwenda kupeleka ripoti polisi. Kama unaogopa polisi uende kwa chief, kama unaogopa kwa chief uende kwa assistant chief. Lakini siku hizi polisi wa siku hizi kama wa zamani, kusema kweli, siku hizi wana discipline mzuri sana. Ukiwaambia maneno wanafuata, ukiwaitisha kama ni kupiga ripoti wanachukua hatua kwa muda pengine dakika 30 ama lisaa zima. Siku hizi hata wa polisi wa siku hizi tunaweza kuwasifu kwa sababu hata PR yao ya kuzungumza na watu inakuwa kwa mzuri. Of course si wote, hakukosi hizi watu wadogo wadogo, lakini si wote. Lakini ukienda polisi siku hizi nasikia unakaribishwa vizuri. Unaona, sisi tunafanyia training pamoja na polisi wenyewe katika County Policing Authority, wanakubali kufanya kazi pamoja na sisi. Tunakwenda kwa raia, raia vile vile wanatupatia information, tunapeleka kwa polisi. Unaona, tunafanya hiyo kushirikiana kwa polisi na ni kufanyisha rahisi. Na polisi wamekuwa wepesi, wanakubali kujitambua kama wao ni moja kati ya wananchi wetu, na wakajua kwamba wao pamoja na kuvaa crown kuwa na serikali, hata wao ni raia wa Kenya. So wakawa si kama wale wa zamani. Kwa hivyo tuna ushirikiano mzuri wa polisi katika mambo ya community policing. Na hata kukitokea hizi unasikiaga fujo hizi za uhalifu kuharibika katika Nyeri, kulingana na mimi maoni yangu, hii inakuwa inside job, kwa sababu unakuta mtu anangojea kwenye mlango wake anapigwa, kama hivi visa vimetokea juzi juzi. Hizo visa vinatokea juzi juzi, kwa maoni yangu mimi ni kitu ni watu wametumwa. Because Karo, huwezi kuwa una zile pesa unabeba na tukushinda na wewe nijue unabeba nini. Siwezi kujua kama sijui kwako, siwezi kuja dereni kungojea kwa mlango kama sijui hapo. Na kwa hivyo mimi kujua kwako nitakuwa nimeambiwa ama nimetumana, anakaa hivi, anafanya hivi, atakuwa anabeba hii. Haswa sana mahadui wa watu wenyewe, kwa wafanyabiashara wana maadui. Wana maadui, pengine maadui wa wivu, pengine maadui wa kibiashara. So ni rahisi sana kukuta kwamba hiyo ni kitu kimetengenezwa ni watu kutaka kumwangamiza mtu aidha kwa wivu au kwa kushindana katika biashara au katika kunyang'anyana mambo ya mali. Because hata mwenda wazimu Karo hawezi kuta barabarani akupige bila wewe kumchokoza. Atapita na wazimu wako na utapita na usalama wako. So hizi ni vitu ambavyo vimetengenezwa, vitu ambavyo vimeundwa kuharibu, kuangamizana kwa sababu ya kibiashara. Unaona? Yale ule wizi wa kawaida unakuwa wa mtu Anakwenda hajui, anaona ni duka, hajui nini kiko ndani, anavunja. Unaona, anakwenda kuiba kile kinapatikana.
Lakini kwa upande wa polisi vile vile, sababu wao ndio wahusika wakuu katika kuimarisha na kudumisha usalama katika eneo lolote, wafanyeje katika eneo hili? Kumekuwa mara na vurumai, eti kwamba polisi hawasikizani, sijui mambo kama hayo, kama ni kweli ama si kweli. Kama mwanakamati, una lipi la kusema?
Polisi wafanye hivi. Mawazo yangu kwa polisi ni washirikiane sana na wawe marafiki, wazidishe urafiki na raia na watembee kila pahali. Wakiwa wanafanya urafiki na raia watapata habari mzuri sana, watajua kila kitu kwa sababu zitakuwa ikijilete zenyewe. Lakini wakiwa wakali kwa raia, raia watawatoroka. Hata wakitaka kupiga ripoti watakataa kupiga ripoti. Kwa sababu nini? Mtapigaje ripoti pahali alafu askari huyu ndiye nini? Vile tulikuwa tunazungumza mbele. Kwa hivyo ni haki ya polisi kujiunga sana na raia pamoja na administration, machief, ma assistant, marafiki kwa raia, wafanyie mambo yao rahisi.
Na wakati kulikuwa na tukio la kusikitisha ambapo vijana waliokuwa wakifanya kazi kwenye timbo kule Mandera wakavamiwa na magaidi wa Al-Shabaab. Punde si punde taarifa zikafika kuwa wengi wale wafanyikazi wa timbo walikuwa ni wazaliwa wa Nyeri kutoka eneo la Chaka, na kukakuwa na mambo mengi sana ambayo yalijiri baada ya hapo. Vijana katika kaunti hii wakawa na taharuki sana, wakasema mbona vijana wetu wakauawa? Unajua, ikawa ni kama vita vya Kiislamu na Kikristo, lakini hali haikuwa hivyo. Kukawa pia vijana wenyewe kutoka kaunti hii wanaoishi kule Chaka wakawa pia sijui wanasubiri mabasi kutoka Isiolo na kadhalika, wakawa na taharuki. Nilikuona sana umehusika katika shughuli za upatanishi.
Wakati tulipopata habari na vijana wa Nyeri wakapata habari kwamba kuna watu kama 20 na kitu wamekufa kutoka huko Garissa, wameuawa ni Al-Shabaab, Mandera wanauawa ni Al-Shabaab na wanakuja kuzikwa huko Nyeri. Vijana wa huku ilikuwa na tension kubwa sana katikati ya vijana wa Kiislamu na Waislamu wenyewe na wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo. Sasa sisi kama viongozi wa Kiislamu tulipopata hiyo habari kwamba kuna tension, kitu ile tulifanya kia mbele Karoni, kutoka hapa kwenda kwa provincial administration, kwa county commissioner. By then alikuwa akitwa Michael Telelai na county na secretary committee yake. Tukafanya mkutano kwa boardroom ya former PC ambayo ndio makao sasa ya county commissioner. Sisi pamoja na viongozi wa Kikristo madhehebu mbalimbali waliitwa vile vile. Tukaoneshana msimamo wetu sisi kama Waislamu kwamba sisi hatuhusiki na hakuna Waislamu na hakuna Uislamu unaohusika popote duniani na mambo ya Al-Shabaab ama Al-Qaeda ama ISIS. Tukasema sisi Waislamu kulingana na Korani yetu hakuna kuua bila sababu, na ukiua, Korani yenyewe inasema ukiokoa mtu mmoja ni kama unaokoa dunia mzima, ukiua mtu mmoja ni kama unaua dunia mzima. So tukashindwa hao wanatumia madhehebu gani katika dini yetu, sisi tukajitenga na wao. Hiyo ni kwanza. Ile ya pili tukasema sisi katika Nyeri kwa Islamu tunazaana, tuna familia ya Kikuyu. Kwa mfano mimi binafsi familia yangu wale wengi ni Catholics. Chairman wa Gatito Parish ile ya Catholic ni anko yangu anaitwa Duncan Mwangi ya Chago, ndugu yangu, ni mjomba wangu. Kasini wangu wengine wako kwa PCA, tuko wengi familia yetu. Sasa ni kwa mamangu tu ndio unapata Waislamu na babangu. Wengine katika familia yake watu 7, wengine wote ni madhehebu mbalimbali. Na sisi tunapatana na hakuna kugombana, hakuna kuingilia watu kwa dini yao. Kama ni kanisani unaenda kivyako, sisi msitu tunaenda kivyako, tunakaa kama ndugu. Kwa party tunakutana nao. Na katika nafikiri ni Central Province kwa Waislamu si vile wale ambao walizaliwa ni wamama ambao mama zao walisilimu wakawa Wakristo. Unaona, wale mama walisilimu wakawa Waislamu waliacha familia zao wakiwa Wakristo. So tunakaa vizuri, tukazungumzia huko, tukasema sisi katika Nyeri County hatutakuwa na fujo. Na hakika kulingana na viongozi wengine wa dini zingine Catholic na wengine na PCA na Outreach na nani, na sisi tulihakikisha kwamba hakuna tabu. Wale wafanyabiashara wetu wa Kisomali na Kigare waliendelea na kazi zao vizuri, wale wengine kukawa na uhusiano mzuri, na hizo sheria zilifanyika. Hiyo msiba ulikuja, tukatuma rambirambi zetu na ilipita vizuri Nyeri, isipokuwa huko pande ya Kericho barabarani Kuna mtu mmoja nasikia alitoroka kutoka ndani ya basi, alikuwa konda iliposimamishwa akakimbia kule, alienda kukimbia na ile fujo fujo akapigwa mawe, nasikia akauawa. Sikwenda kuhudhuria, lakini ni kitu kilitukuta. Lakini ilikuwa walipokuwa wanasimamisha mabasi kule pande ya Chaka, na polisi wa huko hata nao walifanya vizuri sana, waliziba na viongozi wa pande wakaziba kutokea fujo sana huko, na sisi hatukwenda kwa mazishio kwa kuogopa.
Na Bwana Uledi, wewe ni katibu mkuu wa muungano au shirika au chama cha waliokuwa madiwani, former councillors. Na hisi kwamba kutokana na maneno yako, uneni wako ambao umenieleza, mnahisi kwamba mmedhalalishwa sana na serikali. Hata Wakenya wenyewe wamesahau kazi iliyofanywa na madiwani. Kabla ya mfumo huu wa MCAs ilikuwa ni councillors, madiwani. Kama muungano wenyu ama chama chenyu, madhumuni yenu ni nini, dhamira yenu ni nini, na kama msemaji wa madiwani una lipi la kusema?
National Association of Former Council tuliunga kwa sababu tuliona sisi makansola, sisi ndio grassroots, sisi ndio tumeanzisha chochote ambacho ma MCA wanakalia leo Kenya mzima kilijengwa ni makansola katika former local authority. Barabara yoyote ambayo wanatumia leo, iwe ya mawe, iwe ya mchanga, iwe ya lami, ilitengenezwa na ilikuwa planned na former councillors. Kila kijiji ambacho unakiona vichochoro vyake vyote vilitengenezwa ni councillors, kiwe kizuri kiwe kibaya. Sasa kukaingia mambo ya MCAs. Hawa watu makansela walikuwa wanafanyia kazi watu wa nchi kulingana na wodi zao na kulingana na kaunti zao na kulingana na district zao. Baada ya wao kutoka, kwanza councillors walikuwa wapati mshahara kidogo sana. Kwa mfano mimi 1979 nikwambie Karo ushtuke, allowance yangu ilikuwa 1200 pama, wallahi 1979. Tukakuja tukapiga kelele 1988 ikaja 3600, ikaja 7000. Sisi tukitoka huko nikiaja 1997 baada ya kuwa nominated tutoka na 7600 na hiyo inatolewa tu vitu, haijatolewa tu vitu. Sasa ilikuwa kazi ya kujitolelea. Uone sasa Karo, huku kuna youth fund, si ndio? Kuna women fund, si ndio? Kuna pesa za wazee. Former MPs wana pesa wao upeo, si ndio? Sasa wauliza, ikiwa former MPs na wakina mama, wasichana na watu wale wengine wote wanapewa hizo pesa, what is wrong with my councillors kupata kitu kidogo, ka token kidogo ya appreciation ya kusemaje, nyinyi ndio mtengeneza kaunti hii ya Nyeri ama kaunti ya Kisumu ama kaunti ya wapi? Hawa madiwani wacha wapatie mkono kidogo, kwa sababu kama wazee wanapewa sijui ni shilingi elfu ngapi kwa mwezi, na kina mama na wale wengine former councillors ndio wenye kutengeneza kaunti, na zile nyumba zinakaliwa ni za macouncil walitengeneza local authorities za zamani. Kwa nini sasa? Hiyo ilikuwa moja kati ya malengo makubwa ya kutaka kuunda hicho chama na tukakiunda.
Former councillors wengi wanaishi tu maisha wamesoma.
Wanaishi maisha ya kusononeka. Wakati mmoja tulipoita mkutano wa kwanza wa former councillors kutoka Nyeri County, Karongo ilikuwa kuongelea because kwa watu wanaitana majina ya vile walikuwa wakiitana wakati wa council zao, unawakutanisha ni kama siku ya Idi au siku ya Christmas, wanaona kama ni upya. Wanaulizaje, nani mwenye kuleta hii idea mzuri namna hii? Mungu ambariki. Mungu, unaweza wakaanza kuomba Mungu sasa, kuombea wale wenye sisi waanzilishi wa hiyo, kwa sababu wanasema mnatukutanisha sisi, tuko na huko mashambani. Unaona vitu tumekuja na magambo, wengine tunakuja na magambo, sisi ni kama tulisaulika, watu kule walitutupa, sisi tunakaa namna hii, na wakati wetu kwa kupatia basari tulikuwa tukiwafanyia hivi, lakini na hiyo ni haki. Karo watu wa kuchagua. Ukimaliza tamu yako ni marafiki, utakuwa na marafiki wengi sana. Ukimaliza tamu yako utaona kama dunia mzima inakutupa, utaona kila mtu anakutoroka, hata hewa ya Mungu najua utaona kama hazikutaki, kwa sababu vile wale mko mkifanya nao hamko nao pamoja. So tukaona afadhali tutengeneze hicho chama na tunaendelea nacho. Last mkutano wa mwisho tulikuwa kona tukazungumza na maseneta wetu wengi, tumezungumza nao na wamepeleka hiyo katika ile wanakusema watatusaidia. Tunataka vile vile tunaomba wabunge wote kila pale katika Kenya mzima waunge ma councillors, because hiyo itafanyikana pamoja na county authorities. Kila county itaangalia mambo ya makansela wao, ma MP wetu wakikubaliana na hiyo, kwa sababu serikali tuna kama itakubali, na tunaiomba, tunaendelea vizuri sana kuomba.
Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Mgeni wetu leo amekuwa ni Bwana Uledi Majid akizungumzia mambo mengi. Yeye ni mkazi anayehusika sana katika mambo ya kila siku hapa katika kaunti ya Nyeri. Cha mno sana akizungumza kuhusu ukosefu wa usalama na jinsi mwananchi wa kawaida, yani raia, yani mimi na wewe, jinsi tunavyostahili kuhusika katika uimarishaji wa usalama, mambo ya nyumba kumi. Ikiwa kuna mgeni pale ambaye hatambuliki, ni jukumu lako kujua ni nani, ametoka wapi na nia yake ni gani. Pamoja pia na kuwa katibu mkuu wa muungano wa kitaifa wa waliokuwa madiwani, akizungumza kuhusu hatma ya madiwani kwa sasa, yani former councillors, na ni vipi wanastahili kutunzwa na serikali na wenyeji waliowahudumia awali. Asante sana Bwana Uledi Majid kwa muda wako na kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Asante sana. Naam.
Naam, hatimaye mtazamaji, kumalizia taarifa za leo nyanjani ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta. Naam, kidogo kuna tatizo hapo na.